Ambaye ni mchungaji akawa anafundisha kuhusu uongozi.
Pastor taught about leadership.
Na alipokuwa anaanza,
And as he was starting,
kitu kizuri ambacho alifanya ya kwanza
the good thing that he did first
ni kusema ya kwamba kila mmoja wetu ni kiongozi.
is saying that every one of us is a leader.
Viongozi wainue mikono zao juu ni waone.
Leaders to lift up their hands that I may see.
Viongozi ni wachache.
We have few leaders.
Kwa hivyo hamkukubaliana na mchungaji aliposema kwamba kila mtu ni kiongozi.
So you are not in agreement with the pastor when he said all of us are leaders.
Na kwa ile chama yenu ya kusanya kumi kumi, wewe ndio treasurer.
And in that group of collecting 10 shillings, you are the treasurer.
Ile ya ploti wewe ndio chairperson.
That group that you have, you are the chair.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba wakati Mungu alikuwa anaumba,
And he said that the time God was creating,
alipea binadamu mamlaka ya kurule.
he gave a man power to rule.
Ya kurule.
Power to rule.
Inamaanisha ya kwamba alimpatia uongozi.
It means He gave him leadership.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe ni kiongozi.
So you are a leader.
Usiniangalie kana kwamba hujielewi bwana.
Don't look at me like you are not understanding yourself.
Wewe ni kiongozi.
You are a leader.
Hata kama haujachaguliwa leo,
Even though you have not been chosen today, or you are not chosen yesterday, or you will not be chosen tomorrow, But you are a leader.
ama haukuchaguliwa jana, ama hautachaguliwa kesho, lakini wewe ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna ile kazi ambayo unafanya katika uongozi wako.
And there is that work that you are doing in your leadership.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akawa anaeleza zaidi.
Now he was explaining it deeper.
Na anakuja anatupatia mfano wa mnyama ambaye anaitwa tai.
And he gave us an example of an animal or a bird that is called an eagle.
Na kwa zile maelezo yake yote,
And in the explanation,
sijui ulitoka na gani.
I don't know what you mastered.
Nilielewa vitu vingi, lakini nikachukua jambo moja tu, Ya kwamba tai haikuli nyama ama chakula ambayo imepikwa ama imeandaliwa ama mnyama ambaye imeuliwa na kitu kingine.
I understood many things, but I picked one. But you find that an eagle does not eat a food that is not fresh.
Bakia hapo kwanza.
Understand it from there.
Ya kwamba tai
That an eagle is going to look for,
anaenda kuwinda na anatafuta ile ambayo iko hai,
and it looks for the one that is alive, And it kills it.
anaiua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anaitumia.
And then eats.
Believe me not. Hakuna venye utasema ya kwamba hiyo tai itapata kuathiriwa.
There is no way you will say that that eagle will be infected.
Nilikuwa ninaitazama.
I was looking at it.
Siku moja ninaangalia tai.
One day when I look at the eagle, it's up,
kweli ako juu, lakini ana time samaki ambaye iko kwa maji.
But timing a fish that is in water.
Hata kama watakuwa 10, ile ambaye aliona ya kwanza,
even though they may be 10, the one it sows, the first,
anaikujia anaenda nayo ikiwa hai.
It comes for it and go with it when alive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi,
but as for us,
tunapenda yale ambayo yameshaandaliwa.
We like things that have been prepared.
Na hatuwezi eleza ilipitia procedure gani.
And we cannot explain how they were found.
Tunapenda sana comfort zone.
We like a pleasure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo inafanya uongozi wetu hauonekani.
That makes our leadership not to be seen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikuambie ukweli.
Let me tell you.
Kile ambacho inaharibu binadamu,
whatever that destroys man,
ni ile roho ya corruption, ufisadi.
Is the spirit of corruption.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nasema hivi?
Why do I say so?
Kwa mfano nineemeshwe na kazi.
For example, the Lord graced me with a job.
Alafu kesho niite huyu mtumishi akuje afanye kazi.
Then tomorrow I call a man of God to come and help me.
The other day, akiwa kiongozi,
when he is a leader next time, I will start advising him.
nitaanza kumshawishi. Kwa sababu ya mfuko.
Because of money.
Hiyo kitu fanya hivi.
This thing, do it like this.
Usipoifanya hivyo, mimi nawekwa kazi imeisha.
if you don't do that, that way, For me and you in work, we will not meet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuelewane vizuri.
I want us to understand.
Ni kwa sababu ya kile ambacho kiko tayari
It is because of the something that is ready.
na inakuja haraka upesi.
And it is coming so fast.
Sasa anaingia katika mfuko wangu haraka.
Now he's getting into my pocket.
Sasa sauti yake inaposikika sio yake,
So when he give out a sound, it is not his sound,
bali ni sauti yangu ndani yake.
but it is his sound in him.
The corrupt society.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hata kama tunapata viongozi,
So even though we are getting leaders,
lakini tunapata viongozi ambao wamezidishiwa na tamaa,
but we are getting leaders who are overwhelmed by the desires.
hawako tayari kupitia katika kuvumilia,
They are not ready to endure.
hawataki kwenda kutafuta kwa nguvu zao.
They don't want to go and look for something with their sweat.
Sasa itafanya wakaweza hata kupunguza injili.
So it will make them even to leave alone the gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya tamaa ya mwili.
Because of the desires of the flesh.
Lakini tunaambiwa kwamba tai anajitafutia
But we are told that an eagle looks for itself.
kwa bidii yake.
For itself by its endurance.
Ni kwa sababu gani anafanya hivyo?
Why does it
Ni mnyama ambaye yuko na maono.
It is a bird that has a vision.
Anajua akitumia njia ya mkato,
It knows that when he uses shortcut,
maono yake yanaweza kosa kutimia.
its vision will not come to pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hamjaona viongozi wakipewa sumu kwa vyakula?
Or you have not seen leaders are poisoned.
Mtu ambaye alikuwa mtu mashuhuri,
Somebody who was a great figure,
ambaye alikuwa na maono makubwa hata kwa ajili ya taifa,
who had a great vision for a nation,
lakini ali lose focus kidogo tu,
but he lost his focus
akajinajisi.
and he found himself in trap.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuangalie kitabu fulani kabla hatujaendelea mbele ili tumalizie.
I want us to look at a certain book so that we can continue.
Nataka niangalie Danieli 1.
At the book of Daniel chapter 1.
Katika utawala wa mfalme fulani
In the kingdom, in a certain kingdom
ambaye anaitwa Yoakimu,
that is called Joachim,
ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda.
That was the king of Judah.
Kukawa na mtu ambaye anaitwa Nebukadreza,
There was somebody who was called Nebuchadnezzar,
ambaye alikuwa ndio huyo mfalme
who was the king himself,
ambaye alikuwa anaongoza Babeli.
who was leading Babel.
Sasa akawa ako na hitaji, na akasema ya kwamba basi watafutiwe vijana wa Israeli
Now he had a need, and he said that let them look for a young man,
ambao wanatoka katika nyumba ya kifalme,
young men of Israel that comes from a king,
waende wakaweze kujionyesha mbele zake,
so that they may come and show themselves before him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukawa na wanaume wanne.
And there were four men.
Mmoja wao akawa ni Danieli.
One of them was Daniel.
Na kukawa na Shadrach.
And we had Shadrach.
Kukawa na Meshach.
And we had Meshach.
Na Abednego.
And we had Abednego.
Sasa hawa walipoletwa,
So when these young men were brought, the first thing,
kitu cha kwanza, mfalme aliwabadilisha majina.
The king gave them a new name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuwabadilisha majina, akawaambia ya kwamba kupitia katika wale watendakazi wake, ya kwamba wapatiwe vyakula vya kifalme,
After giving them a new name, and he told them through his servants, that let them be given the food that comes from the king, so that they may eat,
wakaweze kukula, wapewe divai ya kifalme,
that they may be given a wine that the king used.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio mahali tatizo yalianzia.
That is where the problem started.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu kulingana na mfalme,
Because depending on the king,
anataka vijana wazuri,
he wanted good men
wenye sura za kupendeza, Sasa anafanya hivi, wapewe vyakula vya kifalme,
who are handsome. Now he's doing this. Let them be given food that comes from the king.
Waandaliwe na maandalizi ya kifalme,
Let the food be prepared like for the king,
ili watakaposimama mbele ya mfalme,
so that when they shall stand before the king,
wawe vijana wa kupendeza.
they will be a good-looking men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni viongozi ambao wameteuliwa na Mungu,
These are leaders who have been chosen by God.
Wanaingia katika nyumba ya kifalme.
They have gotten into the king's palace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome haraka ili tuende tukaweze kuelewa.
I want us to read so that we understand.
Nitaanzia kwa mstari wa 6.
Verse 6.
Biblia inasema, basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa mtowashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai iliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyeniwaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza. Mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma haraka ili tukaweze kwenda zaidi mbele haraka.
I've read it so fast that we may go fast.
Unapata ya kwamba kuanzia mstari wa 6, wakati wameshabadilishiwa majina, yule mkuu wa matowashi analeta chakula,
You find from verse 6, the time the names were changed, the leader of food brought the food,
anaweka mbele ya hawa wanaume wanne.
and he placed before these four men.
Danieli anapokitazama kile chakula,
When Daniel looked at the food,
anasema moyoni mwake ya kwamba hatajinajisi kwa chakula cha kifalme.
he is saying in his heart that I will not defile myself with this food.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anaomba kibali machoni pa Mungu,
Now he is asking for grace before the Lord
na tena kibali machoni pa yule mtowashi.
and the favor before the leader.
Anaambia mtowashi ya kwamba utujaribu tu sisi, utupatie tu mtama na maji tunywe,
And he's telling the leader, if you try us, and just give us some grains and water,
ile chakula ambacho kimedharauliwa,
the food that people look down upon,
na utuangalie baada ya siku 10,
and look at us after 10 days.
uangalie nyuso zetu zitakuwa aje.
Look how our faces will be.
Bwana Yesu asifiwe. Na vile vyakula vizuri peana na wale wengine, alafu tuangalie baada ya siku 10
Praise Jesus. And the good food, give other people. And look at us after 10 days.
kama hautapata nyuso zetu zikipendeza kuliko wale.
If you will not see our faces shining even more than the other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi lazima kuwe na msimamo.
A leader must have a stand.
Kiongozi lazima awe mjasiri.
A leader must be somebody who's steadfast.
Wewe kama kiongozi lazima utambue Mungu ambaye unamtumikia.
You are, as a leader, you have to know the God that you serve.
Lazima mjue kulingana na uweza wake.
You have to know him with his power.
Lazima ujue kile ambacho anaweza tenda.
You need to know whatever he can do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana akaamua hata jinajisi na chakula cha kifalme,
That's why he decided he will not defile himself with the food that comes from the king,
na kwa kuwa anajielewa vizuri, anatembea katika maono ya Mungu, anajua mahali Bwana anampeleka.
because he understands himself. He's walking in the vision of the Lord. He knows where God is taking him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa na ile neema ya kutafsiri ndoto,
He has the grace to interpret dreams.
na tayari Bwana amemwonyesha mahali hii utafsiri wa ndoto itamfikisha,
Already God had shown him where the interpretation will take him.
na ndiposa afike lazima asimame imara.
And for him to reach, he has to stand.
Sasa anaamua, anasema hatutakula hiki, lakini tupatie ile isiyo na dhamana,
Now he decides and says, we will not eat this, but give us that one that people look down at.
alafu tuangalie baada ya siku 10
And look at us after 10 days,
kama kwamba nyuso zetu hazitakuwa sawa.
if our faces will not shine.
Kwa nini anasema hivyo?
Why do I say so?
Anatambua Mungu wake.
He knows his God.
Mungu wake ni mwaminifu.
His God is faithful.
Anajua hata kama akikaa siku 10 bila kukula,
He knows that even though he may be 10 days without eating,
mwili wake utakuwa sawa hata kuliko wale ambao wanakula.
his body will flourish even more than the other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kikao, kiongozi akikaa,
In a meeting, when a leader is in that meeting, if you are a true leader,
kama wewe ni kiongozi wa kweli, usipunguze kitu
don't bargain anything
kwa sababu ya favor ya mtu fulani.
because you want to favor somebody.
Mtowashi anaambia Danieli, ninaona ukipeana kichwa changu mbele ya mfalme,
And the leader tells Daniel, I am seeing you giving my head
to the king, kwa sababu unataka niende kinyume na maagizo yake.
to the king, because he want to go against his instruction.
Lakini huyu anatambua Mungu wake, haangalii mfalme, anaangalia Mungu anayemwabudu.
But this one understands his God. He's not looking at the king. He's looking at the God that he serves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kiongozi, usikae mahali unapanguza maneno kwa sababu ya mtu ambaye ako kando yako.
If you are a leader, don't be somewhere that you do things in favor of others.
Pengine alikuchotea unga jana au kulala njaa.
Maybe he gave you some flour, you didn't sleep hungry.
Sasa kwa kwake ukweli unapanguza tu juu.
Now in his issues, you are just not doing it well.
Lakini ikifika kwangu mimi ambaye uliniomba 100 nikakosa kupa,
But when it comes to me, for me that you ask me 100 shillings and I did not give you, you fall with me down.
unaanguka na mimi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanirarua kama simba.
You broke me like a lion.
Hapana, huo sio uongozi.
That is not leadership.
Uongozi, hata kama kutakuwa na changamoto,
Leadership, even though there will be challenges, the truth will be truth, and the lies are lies.
ukweli utabaki tu kwa ukweli na uongo ni uongo. Simama imara, kwa sababu aliyekuteua sio mimi wala yule mwingine, bali ni Mungu wako.
Stand firm. Because the one who separated is not me or the other person, but it is your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipunguze injili, usipunguze.
Don't bargain the gospel. Don't bargain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa mchungaji akasema tunafaa tuwe na wabunge ambao wameokoka.
That's why pastor said that we need to have MPs who are born again.
Wakati wanadungwa kitu kwa choo tano tano
The time they are given some money
ili wapitishe mswada fulani,
so that they can vote for something.
wewe unaipitisha tu kwa sababu ni ya kweli,
For you, you just vote for it because it is true, without being given something.
bila kupewa. Na ile mbaya unapinga tu,
And the bad thing you will go against, even though everyone has accepted.
hata kama kila mtu amekubali. Huo ndio uongozi.
That is the leadership.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuinue viongozi hapa ndani
We want to raise leaders
ambao watasimama hata peke yao.
who will even stand alone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiongozi ni mtu ambaye uongozi wake unaonekana hata barabarani akitembea peke yake.
A leader is somebody whose leadership is just seen even when we are walking.
Sio hapa tu ndani wakati wa kikao,
Not just here when we have a meeting.
ya kwamba hapa ndani ndio kuna mawaidha za kujenga,
That you only have advice when we are here.
lakini kwa ploti uko na mawaidha ya kubomoa.
But in the plot, you are just destroying.
Sasa hapa tunakutambua kama kiongozi,
Now here, we recognize you as a leader.
na mahali unatoka wanakujua kama mharibifu.
But where you come from, they know you as a destroyer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi daima
A leader forever
ni mtu ambaye anadhamini Mungu wake.
is somebody who values his God.
Danieli akasema, tutakaa siku 10, chakula cha kifalme hatutakula, rudi utuchunguze.
Daniel said, we will be for 10 days. We will not eat the food that comes from the... You come back and see, look at us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamekubali kuingia katika changamoto ya njaa.
They accepted to get into the problem of hunger.
Hebu angalia mtama na maji siku 10.
Can you look at the millet and water for 10 days?
Angalia mtama siku 10.
Look at millet 10 days.
Hata hakuna uji.
There is no something like porridge.
Ni mtama tu peke yake na maji kwa siku 10.
It is just the grain millet and water for 10 days.
Wamekubali kutesa miili zao.
They accepted to endure.
Kwa sababu gani?
Why?
Wanajielewa.
They understand themselves.
Wanajua wao ni akina nani.
They know who they are.
Wanajua kile Mungu wao anaweza fanya.
They know what God can do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajua mahali wanaenda.
They know where they are going.
Umejua ukipewa maono
You know, when you have been given a vision,
ama uko katika kanisa kama hili,
or you are in a church like this,
alafu mchungaji anashiriki na wewe katika yale maono,
and then pastor is fellowshipping with you
mnapoanza safari,
as you start the journey,
kutakuwa na mawimbi na dhoruba.
there will be a storms and wind.
Changamoto ambayo ilipata wana wa Israeli jangwani,
Challenges that found Israelites.
walikuwa wanaishi katika kulalamika.
They were walking and murmuring,
Wanaambia Musa ya kwamba mbona ulituleta jangwani tukaweze kuangamia?
telling God, telling Moses, why did you bring us to the wilderness that we suffer?
Huyo Mungu wako alikuambia ututoe huko tukuje tuangamie huku.
Your God has told you to take us here that we suffer.
Afadhali ungetuacha pale Misri tukufe.
It is better you could leave us in Egypt that we may die.
Pale kulikuwa na makaburi tungezikwa mle,
There were so many places we could be buried.
kuliko kutuleta kuangamia pale jangwani.
Instead of bringing us to the wilderness that we suffer, they are murmuring.
Wanalalamika, wanalalamika katika ile safari.
They are complaining in the journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafanya mpaka Musa hasira inapanda juu.
It makes the hunger of Moses rise up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali tunaenda
Where we are going,
tunaiona, tunaiona.
we are seeing it. We are seeing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii kitu inafaa ingie ndani mwako.
Now, these things should get into you.
Maono lazima ingie ndani mwa kiongozi,
Vision must get inside you.
kwa sababu utakuwa unaongoza ukielekea pale katika hatima.
Because you will be leading people as you go to the destiny.
Lakini isipokuingia, hata ukichaguliwa hapa, watu watakuwa wanaenda east, na wewe ambaye hukuelewa unaenda west,
But if you don't get it, even though you can be chosen, people will be going east. The one who did not understand will go to west.
kwa sababu hauna yale maono ndani mwako.
Because you don't have the vision.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uelewe maono.
You have to understand the vision.
Tulitoka wapi?
Where did we come from?
Tuko wapi?
Where are we? Where are we going?
Tunaelekea wapi? Na tukifika tunaenda kupokea nini?
And when we reach, what are we going to receive?
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kupata nini?
What are we going to receive?
Umejua nachukia wokovu ya watu kutembea kama vipofu.
You know, I hate salvation where people walk like blind people.
Kuna mahali nilikuwa wakati fulani,
There was somewhere we were.
tulikuwa tunaambiwa tu tuko na maono, tuko na maono,
We were just told we have a vision.
na maono yenyewe hatuoni.
And we don't see the vision.
Ukichaguliwa kiongozi, wewe ni kiongozi mwili,
When you are chosen as a leader, you are a leader in flesh.
wewe ni sanamu.
You are an idol.
Uongozi natoka huku ikiingia huku.
Leadership comes from the other side as it comes.
Sasa huyu akisema, mkuu amesema.
So when this one has said, the leader said, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And then you keep on rotating kila siku mahali pamoja tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mpaka tuelewe maono.
So we have to understand the vision.
Hao wanaume wanne walielewa maono ambayo walikuwa nayo na wakawa wajasiri.
These are four men. They understood the vision they had. And they were bold.
Kile ambacho kinanichekesha ni kwamba walipopelekwa mbele ya mfalme,
What makes me happy is that when they were taken before the king
wakasimama mbele ya Nebukadreza, wakawa nyuso zao zinapendeza hata kuliko wale wengine.
and stood before Nebuchadnezzar, and their faces were flourishing even more Than the other people.
Ikafanya mfalme akaondoa wale wengine wakaweka kando.
It made the king to take away the others.
Wale ambao walikuwa wanakalia kwa mafuta.
The one that were living a good life.
Mkate ambaye imepakwa jam na siagi.
The sandwich bread and everything.
Chapati ambayo imetengenezwa vizuri na mayai.
The chapatis that have been made and they are yellow in color.
Nyama choma na kuku fry.
And everything that was sweet.
Siku 10 imeisha.
10 days gone.
Sasa ndio wameisha kabisa.
And now they are finished completely.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe chakula haitengenezi mwili.
Food does not make a body.
Kuna yule ambaye anatengeneza mwili.
There is that one who makes a body.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye anaweza kufanya usimame tu.
Who can just make you to stand.
Ama hujaiona mtu ambaye hata anakuja kanisani bila kunywa chai lakini nyuso iko sawa.
You have never seen somebody who just come to church without taking breakfast and he trusts the Lord.
Na anaamini Mungu. Kwa nini ako sawa?
Why are they?
Halalamiki.
He is not murmuring.
Ndio maana wewe utalalamika.
That's why you will be murmuring.
Ukuje hapa kama umeparara na ni saa 2 asubuhi.
You come here when you are dull and it is morning.
Walikuwa wanapendeza.
They were good looking.
Na wakati mfalme alianza kuwaongelesha,
And the time the king started talking to them,
mfalme akaona wako na hekima na maarifa ya juu.
The king came to realize that they had a lot of knowledge and wisdom.
Wale ambao wanastahili kufanya katika ufalme wake.
The people who deserved working in his kingdom.
Vijana wa nchi ya kigeni
The men that came from the other place,
wanapata kazi katika nchi nyingine ya Babeli.
They find a job in another nation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba aliona Danieli akiwa na ile kibali cha kutafsiri ndoto.
He's saying that he saw Daniel carrying the grace of interpreting the dreams.
Sasa anaingia katika nyumba cha kifalme.
Now he gets into the kingdom.
Wanataka kufanya kazi na yule ufalme.
And they want to work together with the king.
Ni viongozi ambao hata ukiwaweka katika mamlaka,
They are leaders that when you place them in leadership,
hawajafanya ufisadi.
They will not be corrupted.
Mikono yao ni safi.
They are clean.
Hawakuhongana.
They were not corrupted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale watu ambao wanastahili kazi.
They are people who deserve the work.
Amen.
Amen.
Usingoje tukuje tukufanyie kampeni bwana.
Don't wait for us to come and campaign for you.
Ati bwana, hiyo kiti ya chairmanship mungenipatia ningewasukuma mbali.
That if you could give me that chairmanship, I could have taken you far.
Huyu secretary hakuna kitu anafanyaga kwa hii kanisa.
There is nothing the secretary is doing in this church.
Mnaangalianga hata handwriting zake.
You look at how she writes.
Bwana, mchukue mtu kama mimi msomi.
Take me, I'm learned.
I'm a graduate.
I'm a graduate.
Mimi nitawapeleka mbali.
I'll take you far.
Anafanya campaign.
He is campaigning for himself.
Kazi ya Mungu sio kazi ambayo inapeanwa na binadamu.
The work of God is not the work that is given by men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashangaa kuna siku niliona mchungaji mmoja akihubiri hapa Nairobi.
I'm wondering, there's a day I saw a pastor preaching here.
Ninampendanga sana, namfuatilianga.
I love him and I follow him.
Anasema yeye alisoma mpaka darasa la 3.
He's saying that I dropped at class 3.
Lakini leo hii anahubiri 2 hours kizungu.
But today he's preaching in English for 2 hours.
2 hours.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Bwana inatoka kwa Bwana mwenyewe.
The work of God just comes from God himself.
So tunapomaliza, kile ambacho nilikuwa nataka nikueleze,
So as we wrap up, what I want to explain to you,
usikubali kuna kujinajisi kwa ajili ya uongozi.
Don't accept to defile yourself because of leadership.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna maswala nataka ukaweze kuangalia.
There are some things I want you to look at.
Nambari ya kwanza, kuwa kiongozi mwaminifu.
Number one, Be a leader who is faithful.
Na uaminifu inaanzia kwako.
And faithfulness start by you yourself.
Usipoaminika pale kwa nyumba yako,
If you are not faithful in your house,
hata hapa ukijifanya wewe ni mwaminifu,
even here when you behave like a faithful, you will not move two steps.
hautasonga hatua mbili, Utakuwa umeanguka, kwa sababu kilicho ndani mwako sio uaminifu.
You will have fallen. Because what is inside you is not faithfulness.
Sasa una pretend.
So you are pretending.
Number 1 ni uaminifu.
The first thing, you have to be faithful.
La pili, kuwa mtu mvumilivu.
Number two, Be somebody who can endure.
Vumilia.
Endure.
Usikuwe kiongozi wa kurusha mikono.
Don't be a leader who just Get angry.
Kwa sababu sisi ambao tunaongozwa,
Because for us who are led,
wakati mwingine tunajifanya kama walevi.
sometimes we behave like the drunkards.
Unaweza pata mtu anakujibu vibaya,
You will find somebody may be answering you back.
lakini lazima uangalie njia ya kuongea na yeye.
But if he cannot look at a way of talking to you, Amen,
Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaweze kumpata.
so that you can understand them.
Kuna kiongozi ambaye hata mtu akiwa na issue kwake
There's a leader that if somebody has a problem to them, you cannot reach them.
hawezi mfikia. Ni kwa sababu gani?
Why?
Huenda yeye ni Radio Citizen.
Maybe he's a Citizen TV.
Radio Citizen.
He's a radio citizen.
Kuna mtu alikuwa anahubiri akasema hivi.
There's somebody who was preaching and saying,
I hope hapa hakuna hao wamama.
I believe here we don't have those ladies.
Kuna mtu alikuwa anasema kwamba wamama ni kama redio.
There's somebody who was saying that ladies are like radio station.
We unaingia tu kwake.
You just get into their places.
Una tune kwa ibada ya leo.
You tune to the service of today.
Ibada ya leo imekuwaje?
How was the service?
Hata venye waliimba tu.
Even the way they sang.
Mimi leo sijabarikiwa.
I have not been blessed.
Kwanza fulani alikuwa amejivalia aje?
So and so the way they dressed.
Mimi nimechoka.
I'm tired.
Hata mahubiri sijabarikiwa.
I have not been blessed with the preachings.
Na watoto nao.
And the children.
Mtu fulani afundishange mtoto wake.
Somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo umemalizia.
You are finished.
Rudi kwa chama yao.
Go back to their groups.
Na ile chama yenu inaendelea aje?
And that your group, how is it?
Nimechoka.
I'm tired.
Hata treasurer amepotea na pesa zetu.
Even treasurer has gone with our money.
Ninajaribu kung'ang'ana nao hawaoni.
I'm trying to work with them, they are not seeing.
Mafaini kila siku.
Fine every day.
Alafu anajiita kiongozi.
And he call himself a leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe watu kama hao.
We don't be like those ones.
Kiongozi ni mtu ambaye anakuwa na siri.
A leader is somebody who can keep secrets.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viongozi wakikaa mahali wakiongea,
When leaders are somewhere talking,
mkimaliza, ilikuwa ni masuala ya viongozi, sio watu ambao sio viongozi.
when you finish, it was an issue of leaders, Not people who are not leaders.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitoke uanze kusema
Don't leave and say
ile walipitisha tu, lakini mimi sikubaliana nayo.
they just passed it and I was not in agreement.
Wengine wanatafuta mpaka wake zao,
Some are looking for their wives.
ya kwamba leo tumekaa kwa meeting fulani,
That today that we were in a meeting,
lakini wamepitisha kitu,
but there's something they have passed.
wamepitisha tu kwa sababu ni wengi, lakini tungoje tuone kama itatimia.
They have passed it because there are so many. But let us wait to see if it will come to pass.
Lakini mlipokuwa nao walisema amina.
But when they were there, they said amen.
Kutoka hapa kanisani kwa mlango mpaka kwake mambo yamebadilika.
From here to their place, things have changed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watu wa kuweka siri.
We need to be people who can keep secrets.
Kuna kitu ambacho mnaweza tengeneza na mumalize kama viongozi.
There are some things that you can just do away with as leaders.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine, kama kiongozi, usikuwe mwepesi wa kutoa nadhiri ambao huwezi timiza
Another thing, as a leader, don't be somebody who promises some things that you cannot fulfill
kwa ajili ya kufurahishana.
to make people happy.
Hapo umeanguka, wewe si kiongozi.
You have failed. You are not a leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi daima, hata kama watu walikuwa wanatoa mia mia,
A leader, even though people were giving 100 shillings, he knows that he will not make it.
yeye anajua hatafika, anawaambia tu kwa meza, mimi mniandikie 70,
He will tell you that for me, write for me 70.
alafu ataileta on time.
And then he will bring it on time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliko kuandika 100 alafu anakosa kutoa hata 50.
Not writing 100 and fail to give even 50 bob.
Unajiita kiongozi.
You are calling yourself a leader.
Hata kwa chama yenu ukifanya hivyo utatolewa.
Even in your group, when you do that, you will be taken away.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi lazima uonekane.
A leader, you have to be seen.
Usitoe nadhiri
Don't give promises
ya kitu ambacho huwezi timiza.
of something that you cannot fulfill.
Usijaribu.
Don't try.
Usijaribu.
Don't try.
Kwa sababu viongozi ndio mfano.
Because leaders are example.
Kanisa inapoinuka, watu hawaangalii washirika, wanaangalia viongozi ambao wanaendesha hiyo kanisa.
When a church rises, people are not looking at the believers. They are looking at the leaders who are leading the church.
Mchungaji wao wako wapi?
Where is the pastor?
Na chairman, board of management iko wapi?
And where is the chairman? Amen.
Wao watu wanafanya kazi mzuri.
Are they are doing a good work?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kutoa nadhiri ambayo hatuwezi timiza.
Not giving promises that we cannot fulfill.
Kwa hivyo nataka tukaweze kushukuru Mungu.
So I want us to thank God.
Tuambie Bwana ya kwamba akaweze kutupatia moyo ya uongozi.
And tell God that he may give us a spirit of leadership.
Ile roho ya uongozi.
A leadership spirit.
Ili tunapoingia katika uongozi,
so that when we get into leadership,
tuongoze kulingana na mapenzi yake.
We lead depending on his will.
Kwa sababu nikiangalia hapa kila mtu ni kiongozi.
Because when I look at us, we are all leaders.
Hakuna mtu ambaye ameachwa nyuma.
There's no one who has been left out.
Hata kama hautaongoza hapa, kuna mahali utaongoza.
even though you may not lead here, You will lead somewhere.
Siku ya Jumapili ikifika, ninajua kuna wale ambao watateuliwa tena.
on Sunday, I know that the people will be separated.
Ambao watajiunga na wale viongozi wengine.
Who will join other leaders.
Na wataombewa hapa.
And they will be prayed for.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakapoanza kazi ya uongozi, sisi pia ambao tutachaguliwa, tuwapatie kazi rahisi ya kuongoza.
as they shall start the work, for us will not be chosen, Let us give them an easy work to lead.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe tu Mungu atuondolee mpaka roho ya hasira, tuamke juu.
Let us pray that God give and take away the spirit of anger.
Umejua hatuwezi